اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shaban, popote pale mlipo mkiendelea kufuatilia Maalim Shaban, tupo katika mwendelezo wetu wa vipindi kama ada tu na kama kawaida yetu, tupo katika mwendelezo wetu kama ilivyo ada. Ndugu zangu wapenzi watukufu, alhayatu dunya fatara basita, maisha ya dunia maumbile yake ni machache sana, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman zuhziha anin nari wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza, yule mtu ambaye mwenye kuepuka na moto wa Jahannam na akaingia peponi, faqad faza, huyo ndo atakuwa mtu ambaye amefaulu. Alafu kisha Allah tabaraka wa taala akaendelea kusema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa ya maisha ya kidunia isiyo ni maisha fulani vya ujanja ujanja. Aliyepata duniani hakupata na aliyekosa pia wala hakukosa, kwani yule aliyokosa siku moja anaweza kuja kuwa fakiri na maskini akaitafuta hata shilingi 100, na yule ambaye alikuwa alionekana kakosa, basi inawezekana siku moja watu wakaenda kumnyenyekea kwa wingi na mali ambazo Allah atakazokuwa amempa. Ndio maana kuna msemo napenda kuutumia, maisha ya dunia aliyepata hakupata na aliyekosa hakukosa. Maisha ya dunia ukweli wake ni uongo, mshanifahamu vizuri, na uongo wake ni uongo zaidi. Hayo ndio maisha ya dunia bwana. Kwa nini maisha ya dunia uongo wake ni uongo, ukweli wake ni uongo? Kwa sababu Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni maisha ya kitapeli tapeli tu. Ghurur ni maisha ya udanganyifu udanganyifu, hayana ukweli hata kidogo. Leo mnamkuta mtu anamiliki V8 au sivyo, gari, ana gorofa mbili sehemu zenye thamani ya hali ya juu. Kwa hapa kwetu Tanzania tunaweza tukasema anamiliki gorofa Upanga, anamiliki gorofa Mikocheni, anamiliki gorofa Posta, anamiliki gorofa Kariakoo. Umeshanifahamu vizuri eh? Anamiliki gorofa Magomeni, anamiliki gorofa Makumbusho. Ni sehemu ambazo kupata tu kiwanja peke yake ni shughuli, lakini ukweli wa mambo, Allah maneno yake huwa hayaendi patupu anaposema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa maisha ya udanganyifu udanganyifu, ya urongo urongo tu. Huyu mwenye magorofa anaomiliki hizo sehemu nilizokutajia, uachilia mbali hiyo, nikizungumza huko unaweza usinielewe. Inawezekana mtu anamiliki na gorofa lake liko katikati ya mji New York City pale, umeona, ana gorofa anamiliki wenda Abu Dhabi, Dubai, ana gorofa wenda anamiliki liko Canada Center pale Toronto, au sivyo? Ana gorofa wenda anamiliki au ana mali au ana gorofa anamiliki Uingereza au South Africa, Johannesburg au Cape Town au Durban, lakini huyu mtu hana uhakika na magorofa hayo kama ataweza kuwa ni mali yake muda wote. Ukweli wa mambo, Yanaweza maghorofa yakamwacha yeye au yeye akayaacha maghorofa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza, yule mtu ambaye akaepuka na moto, akaepushwa kuingizwa katika moto wa Jahannam, Allah akamjaalia akaingia peponi, basi faqad faza, huyo mtu atakuwa amefanikiwa kwa kiwango kikubwa mno. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni maisha ya udanganyifu. Allah tabaraka wa taala anasema wal akhiratu khairun wa abqa, kwamba akhira ni bora alafu akhira ni yenye kubaki. Wal akhiratu khairun laka minal ula, akhira ni bora kuliko hii dunia. Kwa ajili hiyo haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala anavyoyazungumza kwa hivi, ndugu zangu, hazungumzi Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anazungumza kwamba alimradi kwamba tu afurahishe nafsi zetu. Hapana, anamaanisha kwamba haya maisha ya dunia ni maisha ya muda mfupi. Yaani mtu akitaka kufanya mbio zake afanye mbio za wapi? Afanye mbio za akhera. Na mtu akitaka kufanya spidi afanye spidi ya wapi? Spidi ya akhera. Kwa sababu duniani hapa hakuna kitu shekhe, hakuna chako. Ulichokivaa ndio chako, ulichokitumia na umekimaliza ndio chako, na kile ulichoweka kwa ajili ya akhera yako hicho ndio chako. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, tunakumbushana haya, lengo na makusudio tupate kutanabahi na kukumbuka. Kuna watu ndani ya mwezi wa Ramadhani huu unaweza kuta ni wamama wa Kiislamu au ni wadada wa Kiislamu au ni mwanamke wa Kiislamu, lakini anaposti picha yake wazi wazi akiwa amepaka hina, akiwa amejipura uso, alafu anaiposti tu wazi wazi mtandaoni, mwingine akiwa anacheza, mwingine akiwa anacheza mziki, anaigilizia mziki namna hivyo. Ewe dada yangu wa Kiislamu, ewe mama yangu wa Kiislamu, kama tushafanya makosa basi ifikie hatua tuseme inatosha kwa huu mwezi na miezi inayofuata kuanzia hapa, basi turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Posti yako unayoiacha utaondoka duniani, watu wataendelea kuitazama. Mziki ulikuwa unacheza watu wataendelea kuusikiliza. Mziki ulioimba watu wataendelea kuusikiliza. Ile athari nzuri uliyoiacha mtandaoni watu wataendelea kusikiliza. Kama uliposti Qur'ani au sivyo, uliposti mawaidha ya shekhe fulani anazungumza, watu wataendelea kusikiliza kwa kupitia kwenye akaunti yako, basi na wewe itakuwa umefanya kheri, wenda ikakufikia kwa idhini yake Allah na rahma yake. Sasa kwa ajili hiyo tuchukue maudhui ya mashekhe ile yenye kufundisha maadili, ili na sisi tujiwekee akiba hata tukiondoka basi tulifanya ijtihada. Saa nyingine posti yako ataisikiliza mtu mwingine sehemu fulani, wewe ndio ulioiposti. Yule mtu saa nyingine si Muislamu, anaweza mtu akasilimu akaingia kwenye Uislamu, au yule mtu alikuwa ni Muislamu, inaweza posti yako akaisikiliza kwa ni sababu ya kumbadilisha. Nani aliiposti? Ilikuwa ni wewe dada wa Kiislamu, ilikuwa ni wewe dada yangu katika imani, ilikuwa wewe ni mama yangu katika imani. Uliposti video yako, basi kuna mtu akaisikiliza. Alipoisikiliza akaingiwa na huzuni ndani ya nafsi yake, akasema kumbe ninahitaji kumbe naambiwa nisikate tamaa na rehema ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu husamehe madhambi yote. Kwa nini nisitake msamaha kwa Allah nikarudi kwake? Basi mtu akaacha maasia, mtu akaacha uovu, akaacha mambo mabaya, akawa mtu saleh, mtu mwema, kwa sababu ya video yako moja tu ya dakika 10 15 ulipost, akaisikiliza na Allah akampa hidayah. Jiulize wewe, Allah atakuacha patupu? Hawezi kukuacha patupu. Ikiwa utakopo umeposti ukiwa unacheza mziki, upo aura, uko utupu, au sivyo, Allah atakwenda watakaotazama utaadhibika na wewe huko. Je, ukiwa unatuma kheri Allah ataacha kukulipa? Kinyume chake na Allah atakulipa. Kwa ajili hiyo tukumbushana, hasa hasa tupo katika mwezi huu wa Ramadhani, tupo katika mwezi hii ambayo ukifanya moja yalipwa zaidi, basi hatujachelewa. Kwa Allah achelewi mtu hata kwa masaa. Kwa Allah achelewi mtu hata kwa nini? Kwa masaa. Wakuta mtu mara nyingine si Muislamu kamwe, maisha yote kawa sio Muislamu, maisha ya kuishi duniani amebakiza wiki moja tu kuondoka kwa Allah, au amebakiza siku moja, au amebakiza masaa mawili, au lisali moja. Kutoka saa 1 ikifika saa 2 huenda umauti unamchukua, au kutoka saa 7 hadi saa 8 ikifika umauti unamchukua. Saa 7 huyu akasilimu. Basi angalia uovu na ufirauni aliyofanya ukokote, Hii saa 7 hii aliyosilimu, saa 8 roho yake inatoka, basi mtu huyu yale madhambi yote aliyoyafanya kule nyuma Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe. Angalia Allah alivyokuwa mwingi wa rehema. Kwa ajili hiyo tujikurubisheni kwa Allah. Ikiwa huyu mkafiri kaishi miaka yote ndani ya ukafiri zaidi ya miaka 60 wenda, au sivyo, lakini imefika lisali moja mbele kuondoka roho yake, huyo mtu anasilimu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe miaka 60 yote, wala ubali, na Allah anasema wala hajali. Subhanallah, Subhanal Malik al-Quddus. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala, arhamur rahimin. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, tunaingia katika kumi la mwisho. Kumi la kwanza ndo kumi la pili ndo hilo lishaondoka zake, tuingia katika kumi la mwisho. Hili kumi hili si kumi la kuchezea. Kama ulicheza kumi la kwanza ukacheza kumi la pili, hili kumi la mwisho ni kumi la fainali. Hebu tujipinde katika kumi la mwisho hili kumwelekea Allah Rabbu Jalla fiula, katika mambo yetu, katika kumuomba kwetu, kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe. Ndugu zangu, katika kumi hili kunapatikanwa zakatul fitri. Leo tumeanza mapema ili mtu asije akasema mimi bana nilikosa cha kutoa. Tunawakumbusheni, lakini hii ni kwa ajili ya kheri yenu. Zakatul fitri, wewe ikifika siku ya Idi, si unaona kwamba huna wasiwasi, lakini kuna mtu hiyo siku ya Idi hajui, umeshanifahamu vizuri, anakula wapi chakula chake, umeshanifahamu vizuri ili tusherehekee nao vizuri. Basi katika huu mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah, mmefanya mambo makubwa, mmefanya mambo makubwa sana sana sana. Nakumbuka pesa nilizonunua mchele zinafika kilo zaidi hata 400. Alhamdulillah, kilo zaidi ya 400 zinafika, tumezigawa na waja wa Allah wameneemeka kwa kupitia sadaka zenu mlizozitoa, na kila aliyetoa sadaka yake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, Mwenyezi Mungu amtakabalie dua zake, Mwenyezi Mungu amwepushe na wanga na wachawi, Mwenyezi Mungu akuepusheni na mahasidi wa kichawi. Na bado kwenye utoaji wa sadaka bado hujachelewa ndugu yangu katika imani, bado tunaingia kwenye kumi. Ndio hili ndio lile kumi linaitwa hoti kuliko makumi yote, kwa sababu ndani ya kumi hili ndani mwe ndo kunapatikana usiku wa Lailatul Qadr. Ndani ya kumi hili usiku wake ndio unapatikana Lailatul Qadr. Ikiwa inapatikana Lailatul Qadr ndani ya usiku huu, si kumi la kucheza, kumi ambalo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamsha wake zake, watoto wake, hakuna kulala mtu katika kumi hilo. Mimi na wewe tunasemaje? Hili ndio kumi sasa, ndo tunamalizia malizia tena, kama ndo tarawehi watu wanaacha. Umeona, kama alikuwa anafanya qiyamul laili, kumi hili ndo anaacha. Kumi hili mtume alikuwa akifunga kibwebwe, wewe ndo kumi hili ndo unalala. Ndugu zangu, wanasema amali Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaangalia mwishowe. Allah tabaraka wa taala amali angalii mwanzo, anaangalia mwisho, na ndio maana tumeambiwa kumuomba sana Allah atupe husnul khatima. Tunawakumbusha wale ambao bado hawajatoa chochote kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, kwa ajili yenu na nafsi zenu na akhera yenu, basi leteni, bado wahitaji wako hivi. Ule mchele wa juzi tuliougawa kilo 20 20 ule tuko tunaupima pale umeondoka kama upepo shekhe. Wahitaji wako hivi, na bado unakuta simu zaja, maalimu vipi? Au sivyo? Wewe ukiona hakuna wahitaji, tuletee sisi, wahitaji bado wako wengi. Kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani popote pale ulipo, Allah tabaraka wa taala ametuneemesha kuingia katika mwezi huu, tusipuuze, tudili nao huu mwezi, huenda ukatuokoa na moto wa Jahannam. Kwa uzito na fadhila zilizowekwa ndani ya mwezi huu tukazifanye kwa sababu ya kutokoa na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale ambao kila unapoingia usiku tuwe wale utqu minan nari, wanaoachwa huru na moto wa Jahannam. Ndugu yangu mtazamaji, hujachelewa. Hujachelewa. Wale ambao andaeni zakatul fitri zenu. Yule ambaye anasema mimi siwezi kukaa na pesa, siwezi kukaa na zakatul fitri, hatusemi tunahitaji hela, tunahitaji mchele tuwapelekee wale wahusika. Ukiona una muda wa kununua mchele, na mchele sasa hivi mzuri ni shilingi 3000. Mchele mzuri kwa sasa hivi Dar es Salaam, mchele mzuri ni shilingi 3000. Masokoni moto ukipita mchele wa 3000 ndo mchele ambao umenyooka. Ule mchele wa 2500 kidogo hali yake sio nzuri. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, tunaendelea kuwahimiza kutoa sadaka kunako kujiandaa na maisha, wal akhiratu khairun wa abqa. Ndugu yangu mtazamaji, ile dawa yetu ya subia ni kila ipo, dawa inayoua majini wa kichawi. Dawa ile ya kashkash ipo, dawa ile ambayo inabatilisha uchawi uliokuwa mwilini na inaongeza nguvu Katika mwili wa mwanadamu. Ile dawa ya Ibtalu Sihli ambayo inatibu uchawi uliokuwa ndani ya tumbo au ndani ya mwili pia nayo ipo. Ewe ndugu yangu unayefuatilia Maalim Shabani, popote pale ulipo, ukihitaji hivyo vitu vipo. Tumieni hizi dawa, zitawasaidieni katika mambo ya uchawi uliolishwa, uchawi uliokuwa ndani nje ya mwili, yale mafuta Hizbul Bahari kuondosha uchawi uliokuwa nje yapo. Chukueni, yatumieni. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawasimamieni katika mashakili yenu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, chonde chonde, kama una sadaka yako usikalie, toa mwezi huu tena, toa kwa wingi. Hata kama ulitoa, toa na tena, kama ulitoa, toa na tena, kwa sababu huu mwezi kutoa kwake inawezekana ukatoa katika miezi ya kawaida zaidi ya miaka 10 isifikie mwezi huu utakayotoa. Allahu Akbar. Kwa ajili hiyo nawakumbusheni kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah. Nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman Ibn Sultani. Na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Tunapatikana hapa Mbande, Maalim Shabani Dua Center, Mbande mwisho. Karibuni sana sana, tunawakaribisha kwa wale wenye mashaka mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali. Njoo tukupe ushauri, njoo tukupe kile ambacho kinahitajika kukifanya. Kiliokopo ndani ya uwezo wetu tutakusaidia, na kile ambacho hakipo ndani ya uwezo wetu tutakwambia hicho nenda kwa wenye kujua zaidi. Lakini lile ambalo linakutatiza njoo, tuko hapa Mbande mwisho, Maalim Shabani Dua Center. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.